Anauliza swali, anasema mzazi wako ni Mkristu tajiri sana, amekuzaa uko peke yako tu, kwa bahati nzuri ukawa Muislamu, mashallah. Akifa mbele yako, je, unaruhusiwa kumrithi mali zake? Hairuhusiwi, hairuhusiwi kumrithi mzazi wako kafiri, hairuhusiwi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza hilo kwa maneno yako wazi sana, yako wazi sana, tena kwenye vitabu vya Waislamu ambavyo ni vitabu vinakubalika sana. Amsikize Imamu al-Bukhari anasemaje. Al-Imamu al-Bukhari tukapokea hadithi, yani hadithi kwenye Sahih al-Bukhari. Subhanallah, mtoto aleta ujanja, anasema Mtume, la yarithu lmuslimu lkafira wala lkafiru lmuslima. Asisubutu kabisa, asithubutu muislamu kumrithi kafiri wala kafiri kumrithi muislamu, asisubutu. Sahih al-Bukhari, Mtume kasema maneno. Kwa hiyo haijuzu hata kidogo. Mpaka Imamu al-Bukhari akaweka mlango, anasema hivi, kwa sababu Imamu al-Bukhari utamjua fiqh yake kwenye mlango yake, eti la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima wa idha aslama qabla an yuqsama almirathu fala miratha lahu, asimrithi muislamu kafiri, kafiri asimrithi muislamu, na akisilimu mtu kabla mirathi haijagawiwa basi hana mirathi. Allahu akbar. Mathalan, baba yako ni muislamu akafa, hawajagawa mirathi, hautachukua mirathi ukasilimu. Baba yako ni Muislamu, huko kafiri akafa, hawajagawa urithi, wewe ukafa unasema mimi nimesilimu, haupati mirathi, haupati mirathi. Imam al-Bukhari kaandika mlango hivi, yaani mpaka baba yako mathalan afe, baba yako umesilimu ndo akafa, hapo ndo utarithi. Sawa. Naam. Kuna baadhi ya ulama wamekhalifu kama jinsi alivyoandika Sheikh Al-Fauzan kwenye Mulakhas al-Fiqhi, lakini kufuata hadithi ya Mtume ndio aula kuliko kufuata maneno ya watu. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi sana katika masala, ni vyema tuikumbatie na tusiende kinyume nayo. Na ili swali tumewahi kulijibu vizuri tena sehemu nyingine, maana kuna watu wanalikhalifu, lakini alhaqu laysa maahum, haki haiko pamoja nao. Haki iko pamoja na wale ambao walikariri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tunaweza tukanukuu basi kidogo kwa maneno ya fuqaha, kwa sababu ndo tabia yetu. Tukinukuu hadithi ya Mtume tunanukuu alim ambaye yuko pamoja nasi, kwa sababu katika fiqhi wanakuambia iyaka an taqula fi lmasalati laysa laka imam, hapana kuleta masala hakuna shia alikutangulia, yani unafumbua ya kwako. Hii tena ni adabu ya fatwa. Baadhi ya watu wamevamia fatwa, hawajui adabu ya fatwa, yani anajisemea tu, bwana wewe nani amesema amekutangulia? Basi mimi lazima unitangulie, mimi ni mtume tu, mimi ni Qur'ani, mimi sitaki hao ulama. La ilaha illa Allah, subhanallah, qaulun khabith, kauli mbaya hii Sheikh. Ulama wameendelea wakinukuu kauli za ulama katika fatwa zao, na wenyewe ni ulama, anukuu qala fulani wa qala fulani. Tena hadithi ya mtume iko nayo. Tumsikilize kwanza Ibn Qudama kwenye Al-Mughni. Anasema Ibn Qudama kwenye Mughni baada ya kuleta hii hadithi ya mtume, wala yarithu muslimun kafira wala kafirun muslima. Ibn Qudama anasema katika Al-Mughni eti Afwan, samahani kidogo. Anasema Ibn Qudama rahmatullahi alayhi katika Al-Mughni, baada ya kunukuu hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qudama anasema ajma ahlu lilm ala anna alkafira la yarithu lmuslim, la yarithu lmuslima, walikubaliana wana wa elimu kwamba kafiri haruhusiwi kumrithi Muislamu. Waqala jumhuru asahaba walfuqaha la yarithu lmuslimu lkafir. Ama masala ya muislamu sasa kumrithi kafiri, ndio wengi wanasema hivyo. Yani maanake ulama wanakubaliana kwamba kafiri haruhusiwi kumrithi Muislamu, lakini kuhusu muislamu kumrithi kafiri wengi wanasema haijuzu. Kisha akawataja maswahaba, ulama wa madhehebu tofauti, kisha akanukuu kwa baadhi yao kama Muawiya anasema waruya an Umara wa Muadh wa Muawiya radhiyallahu anhum annahum warathu almuslima min alkafir wa lam yuwarithu alkafira min almuslim wa hukiya dhalika an Muhammad ibn Hanafiya. Kuna kauli ya ulama wanasema muislamu ndo amrithi kafiri, kafiri asimrithi muislamu, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatanguliza mbele ya kila kauli katika kauli za ulama. Sio vibaya tu kuashiria na kuisema. Mtu asema sasa unaisemea nini? Tariqatul ilm, njia ya elimu inatuomba hivyo. Katika Mulakhasul Fiqhi ya Imamu al-Fawzani anasema ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala ala arba'ati aqwal, wametofautiana ulama kauli nne kuhusu kurithiana kafiri na Muislamu. Annahu la tawaruth baina muslimin wa kafir mutlaqa wa huwa qaul akthar ahli alilm, hakuna kurithiana baina ya muislamu na makafiri, hamna kurithiana. Ndio kauli ya wengi katika ulama, na hadithi ya Mtume la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima. Mtume wazi kabisa katika hadithi alipokea Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi, kafiri asimrithi muislamu, muislamu asimrithi kafiri. Alqaulu thani annahu tawaruth baina muslimin wa kafiri illa bilwala, annahu la annahu inaonekana kama kuna la imeanguka kwenye kitabu changu, annahu la tawaruth baina muslimin wa kafiri illa bilwala, hakuna kurithiana baina muislamu na kafiri isipokuwa labda pa usimamizi ule wa utumwa, alikuwa mtumwa na nini. Hiyo ni kauli ya pili. Na kauli ya tatu, annahu yarithu alkafir min qaribihi almuslim idha aslama qabla qisma at-tarika, kwamba kafiri anaweza kaamrithi ndugu yake Muislamu ikiwa atasilimu kabla haijagawika. Hiyo ni kauli, lakini tushanukuu kwamba haifai. Na kauli nyingine, annahu yarithu almuslimu min alkafir duna alaks, Muislamu amrithi kafiri, hapana kafiri kumrithi Muislamu. Hao wote wako na dalili, lakini kama kisa anasema Sheikh Fauzani, warajihu wallahu a'lamu alqawlu alawwal wa huwa adamu tawaruth baina almuslim walkafir lisihhati dalilihi wa sarahatihi bikhilafi baqiyati alaqwal. Eti rajih ni kauli ya kwanza, hakuna kurithiana moja kwa moja, kwa sababu dalili yake ni sahihi sana, muttafaqun alayhi, na iko wazi sana, kinyume na kauli zingine. Kauli zingine pako dalili kweli, lakini ningekusomea utaona kama ni dalili za ishara, haziko wazi. Fa inna adillataha imma ghair sahiha wa imma ghaira sariha, fa inna adillataha imma ghairu sahiha wa imma ghairu sariha, fala tuarid dalil alqawl alawwal. Anasema wengine waliotoa dalili za kujuzisha kauli zingine utakutana imma dalili yake iko wazi lakini si sahihi, au dalili yake sahihi haiko wazi. Kwa hiyo tuchukue dalili ambayo iko wazi sahihi, haijuzu kurithiana hata ikiwa na mali nyingi. Sema maadamu ni wewe peke yako, ile mali yake haitatupwa.
Wewe ndio ulibakia peke yako, ikatupa ile mali yake. Ile mali yake utafanyaje? Unaweza ukaisimamia katika kuiendeleza, kuwapa masikini, masikini ukawapa masikini bila kuchukua urithi. Na wewe unaweza kukaa katika, kama una nafasi ya kuishi, unaweza kukaa katika ile nyumba, sio kama mwenye amerithi, kama mwenye kwao tu, kama mwenye kwao, lakini urithi ndio usichukue, na ile mali ukaitoa katika njia sahihi salama. Allahu a'lam.